Kutoka kumalizana, naomba niongee kwamba dada yangu na shemeji yangu nimewashukuru sana.
Ndio.
Mungu aendelee kuwabariki na kweli Mungu azidishie nyie maisha mazuri tena maisha mema.
Ndio.
Lakini kumbukeni kitu kimoja tu, kwa hii sherehe ambayo imekwenda kufanyika hapa, mimi sikunywa pombe.
Ndio. Ndio.
Unisukumie kidogo ya pombe, angalau kreti mbili ya kwangu binafsi sasa, ambayo nitakunywa kesho.
Ya pombe ya kwako sasa. Ndio.
Umwambie mume wako hivyo, yaani nataka ninywe kreti mbili kesho za kwangu binafsi.
Za kwako. Kando.
Miaka full full.
Miaka full full.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ya bana, kama kawa kama dawa, mimi nazungumza hapa, naitwa Dan Official. Nyuma ya kamera yupo Chucks bana. Bana, tupo kwenye sherehe ya dada yetu ambaye yupo Marekani, na hawa hapa ndo wazazi wa dada yetu ambaye aliweza kujifungua, na leo ndo sherehe yenyewe. Na hivyo basi nisikupotezee muda bana, tufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tupo na baba yetu hapa, anataka atuambie kitu na shukrani ambazo anaanza kuzitoa kwa sababu ya mtoto wake. Hivyo basi ngoja twende. Baba, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Mimi nimeshukuru sana kwa kweli, tena na furaha kubwa kwa sababu nimejisikia kuwa huru leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanangu amejifungua salama, ambaye yuko huko Marekani, na nimewashukuru wote ambao wamekuja kujiunga pamoja na mimi hapa kwa sherehe hii.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Ndio.
Mimi kama baba mtoto nimewashukuru sana, sina cha kuwalipa, Mungu mwenyewe ndiye atakwenda kuwalipa.
Asante sana. Mimi ningependa kwanza kujua jina lako na huyo ambaye aliweza kujifungua huko anaitwa nani?
Yule ambaye amejifungua anaitwa Shipola Mbakwa, na huyu ambaye anaongea leo anaitwa Mitati Risasi kama baba yake, na maana kaka yake mkubwa.
Ndio. Ndio. Na aliweza kubahatika kupata mtoto gani?
Alibahatika kupata mtoto wa kiume.
Na hivi huko Marekani ana miaka mingapi yupo kule?
Sasa hivi Marekani ameeneza miaka miwili.
Miaka miwili. Naona kulikuwa na bia pale, kulikuwa na soda za kutosha na kulikuwa na makundi mengi sana. Unaweza kututajia kulikuwa na makundi mangapi na soda zenyewe ambazo zilikuwepo pale zilikuwa kreti ngapi, bia zilikuwa kreti ngapi?
Sawa. Sawa. Haya, kwa sasa hivi soda zilikuwa kama kreti 31 na watu wameenjoy sana, wamekula, wameshukuru, wamefurahi sana.
Ndio. Ndio.
Bia ambayo tulitumikisha kwa mwanzo kreti 10, za pili zikawa kreti 10, na maana kreti 20 ndio zimeenda, zimeondoka kwa leo.
Ndio. Kreti 20. Ndio. Bana, nimeona walio wengi walitumia bia, hakuwa na kinywaji kingine, lakini labda kulikuwa na kinywaji kingine.
Tulikuwa tuna kinywaji kingine tofauti na bia na hizo soda tu.
Ndio. Na vipi kuhusiana kwanza wewe una furaha kiasi gani kuhusiana na siku ya leo?
Yaani na furaha kubwa mno.
Ndio.
Yaani moyo wangu umefurahi mno. Yaani nimefurahi kweli.
Ndio.
Hadi anaunga kichwani.
Kweli. Ndio.
Sunata naunga kichwani.
Ndio, ndio.
Nimejipaka kiasili.
Ndio, ndio.
Ndio asili yetu sisi Wabembe.
Basi unaweza wa kupiga sijui wanasemaga akeke. Ndio, ndio, ndio. Sasa uliweza nani mtoto wako kule aliweza kupata mtoto wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Sijui ndo atakupa jina au vipi?
Jina sijapewa.
Jina hujapewa.
Sijapewa jina lake.
Ndio.
Ina maana wakuwa hawajapanga jina. Wakipanga lazima.
Kwa hiyo ndo mtoto wa kwanza.
Maana ndio mtoto wake wa kwanza.
Asante sana. Shukrani sana kwa muda wako, pia uweze kuzungumza aidha kumtakia mtoto wako huko alipo, labda kumtakia ndoa njema, pia mtoto ambaye alizaliwa labda uweze kumtakia mema hapa jinsi anavyokuja kukutana na majanga ya haya ya duniani.
Mimi namtakia kwanza yule kijana wetu ambaye amekuja kutukuta sisi katika dunia ya dhambi.
Ndio.
Namtakia kila laheri, Mungu ambariki, akue, akomae na yeye ili apate kuzaa wanae na yeye pia kama vile alivyozaliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu amjalie sana maisha.
Ndio.
Amtengee maisha mema kabisa.
Ndio.
Yaani amwekee maisha mazuri pamoja wapo Marekani, lakini amzidishie maisha yawe mazuri zaidi tofauti ninavyofikiria mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimeshukuru sana dada yangu na yeye pia nimeshukuru. Mungu amlinde vema, amweke salama, amnyonyeshe mtoto wake vema, ili mtoto wake na yeye akue siku moja au atamsaidia katika maisha yake.
Asante sana. Ya, bana, nipo na mama hapa upande wa pili, labda tuache kwanza baba ila tutamrudia tena, tunataka tuzungumze naye.
Shukrani, shukrani.
Mama, shikamoo.
Maraba.
Hongera sana kwa siku ya leo kwanza.
Na mimi nashukuru pia kwa siku ya leo sherehe imenoga, imenoga kweli kweli.
Ndio. Ndio. Hivi unaitwa nani kwanza kabla hata sija?
Yaani tumefurahi. Mimi naitwa Vumilia Kiza, mdogo wake na Shamu mwenyewe amejifungua mtoto wa kiume. Hongera sana dada yangu.
Asante sana. Bana, dada yetu aliweza kubahatika kupata mtoto wa kiume, na kwa upande wako wewe kwa zawadi ambayo ulikuwa umekuja nayo, ulikuwa umekuja na zawadi gani?
Mimi zawadi yangu ni kumbariki mtoto na mama yake, ili Mungu awazidishie siku nyingine apate kujifungua mtoto mwingine, kwa sababu mimi sina chochote, lakini baraka za Mungu ziwe juu yao tu.
Kumbariki mtoto mwingine. Ndiyo. Ndiyo.
Hicho ndo niliwaombea.
Asante sana. Basi ni neno moja japo haujaongea vingi, lakini neno moja kwa upande wa mume wake sasa uweze kuzungumza wewe kama mama mtu, uweze kuzungumza kitu chochote kulingana na ile swala.
Mimi namshukuru shemeji yangu aliyemchukua dada yangu, namshukuru sana sana sana.
Ndiyo.
Ninachokiomba anitunzie mkubwa wangu. Yeye ni mkubwa wangu, mtoto wa mjomba wangu.
Ndiyo.
Ina maana anitunzie kabisa kama wengine wanavyotunza tunza wanawake, na yeye aige kwa wenzake ili amtunze awe vizuri na waendelee na uzazi, na Mungu awabariki wapate wa kiume wapate wa kike.
Ndiyo. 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 Unamwombea miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka full full.
Miaka full full. Kiingereza kinaenda bana. Tumesoma, usifikiri labda sisi wote hatukusoma. Tumesoma. Miaka full full.
Full full.
Bana, miaka full full. Bana, nilikuwa na mama hapa tunazungumza naye kuhusiana na sherehe yetu, kweli imedamshi sana. Nyama zimelika. Hivi kulikuwa ng'ombe ngapi ambazo zilikuja kuchinjwa hapa?
Ilikuwa ng'ombe moja.
Ng'ombe moja.
Na tumerizika kwa kweli. Shemeji, shemeji. Tena nakuita shemeji.
Mara tatu.
Shemeji. Mara nne shemeji. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Akubariki sana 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 sana.
Ndiyo, ndiyo. Malizia basi hata na ndo wanasemaga wa akeke. Tumefurahi sana. Na kuna dada mwingine amesogea anataka azungumze kitu.
Ebembe.
Unaongea lugha gani?
Ebe Kibembe.
Kibembe. Ongea lugha yoyote ambayo unajisikia. Wewe unataka kuongea. Unaitwa nani?
Ine ni mwevichibwa china lala lia tamba. Tata shibo chibwa tamba lisasi.
Ndiyo.
Mmolo wa Mbakwa, mmolo wa Mishaki wa Ntebwa, ndome ya Baosa, ndome ya Mwavita.
Ndiyo. Ndiyo.
Iba chinalale babo.
Asante sana. Ndiyo.
Sasa ine olunu lusuku lina furaha ya molo sana.
Sawa.
Furaha ya emaina hata ekili mbinu ni momone itende ikana pindukia.
Ndiyo.
Olunu lusuku ono mwana ibani Shamu alocha ini furaha ya molo. Mbaka ki furaha ya molo ya chwa bile ki furaha ya molo ya chwa jane Shamu abota mwana wa mlomo. Ole mwana abongeze abechuwe tuko. Aongeze abechuwe tu uzao.
Ndiyo.
Ala tushimote nanu ale onjo awelelela.
Ndiyo.
Omo mwana nusuku tachu eta ikyo sherehe.
Ndiyo. Ndiyo.
Sherehe twale ong'ombe. Ekyo ng'ombe twa ete o sherehe twashukuru manga.
Ndiyo.
Na lome wa Shamu tata. Wane mwe longe wane mto. O ini yenu ula. Ini ula ini ula ini wana ungwa ula waso bocheni dada wa omwa dada ini ula ini.
Ndiyo.
Na ala mama bocheni ula tata naona anu asaka eno ng'ombe. Aongeze engi.
Eti kuongezeke vingine.
Anu asaka eno ng'ombe aongeze enge.
Ndiyo.
Na Mungu abariki benu uwenu uzao wose. Omagobo cho machi mwana wanlome mwana.
Ndiyo.
Shukurani ya molomanga. Mungu amusaidie. Wae ebe chutona ochwa imango shukuru mwane ombe.
Ndiyo.
Shamu wane mto Shamu. Obe mwenyewe wiki. Shina na eno tole ata ma. Mabe maisha mabe male ya nosi.
Asante.
Na Mungu aendelee shoba wa mbele waendelee na mzao wangine. Hata ni ungolonge meshole lenge chemi no shukuru no semba kabisa bile bya mwane ombe.
Asante.
Maisha mba Mungu tamakio emo na mipango ya Mungu tekio emo.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Asante sana.
Amena.
Bana, dada mtu amezungumza vya kutosha na amesema kwamba Mungu amtangulie kwa sababu ameweza kutuletea mtoto wa kiume. Basi mzazi wa kiume basi uweze kuzungumza kumaliza kipindi chetu, kwa sababu nasikia kwamba kuna dada mwingine lakini anataka aweze kuzungumza.
Kwa kutaka kumalizia, naomba niongee kwamba Dada yangu na shemeji yangu, nimewashukuru sana.
Ndio.
Mungu aendelee kuwabariki.
Ndio.
Na kweli Mungu azidishie nyie maisha mazuri tena maisha mema. Lakini kumbukeni kitu kimoja tu.
Ndio.
Kwa hii sherehe ambayo imekwenda kufanyika hapa, mimi sikunywa pombe.
Ndio.
Unisukumie kidogo ya pombe, angalau kreti mbili ya kwangu binafsi sasa, ambayo nitakunywa kesho.
Ya pombe ya kwako sasa. Ndio.
Umwambie mume wako hivyo. Yaani nataka ninywe kreti mbili kesho za kwangu binafsi.
Za kwako kabisa.
Sio za marafiki wala sio za ndugu, ni za kwangu sasa. Na maana mimi nataka ni enjoy. Nataka nifurahi maisha ya kijana wangu ambaye amejifungua. Asante sana na Mungu kutusaidia katika sherehe hii, ma DJ, sijui we nani, wasongani na wengineo wote.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Kwa kweli nimefurahi sana. Tena nimewaalika kwa siku nyingine, karibuni.
Asante sana. Asante sana. Shukrani sana. Tulikuwa na wazazi hapo wakizungumza na tunataka tumalize na upande wa pili huku. Dada amesema kwamba anataka aweze kuzungumza kitu kuhusiana na sherehe hii hapa. Shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Makene Tamba, naishi katika kijiji cha NA 4 kwa 16.
Ndio. Asante sana. Wewe ni nani hapa kwenye hii sherehe?
Mimi ni dada mtu.
Ndio.
Huyu aliyejifungua ni mdogo wangu, mdogo wangu kabisa wa damu damu.
Ndio. Ndio.
Baba yake ndo mdogo wake na baba yangu.
Sawa.
Yaani baba yake ndo amemfuata baba yangu nyuma.
Ndio. Kwa hiyo ni mdogo wako kabisa.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Basi uweze kuzungumza kuhusiana na sherehe ya leo ilikuwaje, na kitu gani ambacho labda utamuombea kwa sababu waliweza kutuletea mtoto wa kiume.
Kupitia sherehe ya leo, cha kwanza tumeshukuru kwanza kwa kupata mtoto, tumepata kiumbe kipya.
Ndio.
Tumemshukuru Mungu kwa kutujalia kupata kiumbe kingine ambacho kimekuja kutuongezea, ambapo idadi yetu imeongezeka juu zaidi. Hicho kabisa tumeshukuru Mungu.
Asante sana. Asante sana.
Cha pili, nashukuru Mungu kwa sababu sherehe yetu imeenda vizuri. Hatujaona mgogoro wowote wala chochote kibaya, kila kitu kimefanyika vizuri na kila kitu kimeenda vizuri. Ina maana kwa yeyote yule ambaye amekwenda kukusanyika mahali hapa, amekwenda kurizika na kile ambacho tumekipata mahali hapa na kile ambacho tumekwenda kukitumia. Kwa kile kidogo ambacho tumekila, kila mmoja amekwenda kurizika nacho. Kwa hiyo tumeshukuru kwa hicho, kwa sababu sherehe nayo imeenda vizuri.
Vizuri.
Cha tatu, na mpa mzazi hongera, tena hongera sana, na sio mzazi mmoja, maana wazazi ni wawili.
Ndio. Ndio.
Yupo mzazi wa kike na mzazi wa kiume.
Kike na wa kiume.
Yaani nataka kumaanisha mdogo wangu na mkwe. Na maana wote wawili nawapa hongera. Mungu awabariki sana, Mungu awajalie, Mungu awape nguvu, Mungu awazidishie uzao, wazidi kuzaa watoto wazuri wa kiume na wa kike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Mungu azidi kuwapa nguvu ya kutafuta ili siku nyingine tushibe kama hivi tulivyoshiba leo.
Ndio, ndio.
Maana leo tumeshiba kabisa vya kutosha, tena tumeshiba sana sana sana.
Ndio. Ndio.
Na pia nashukuru sana kwa ndugu zetu wote ambao wamekuja kujumuika pamoja na sisi, kuanzia majirani, ndugu zetu, marafiki, sijui nani, yeyote yule ambaye amekwenda kujumuika na sisi hapa, tunashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki na Mungu awazidishie, maana kuna mtu anaweza akaandaa sherehe lakini ikakosa watu wa kuishobokea.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. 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 Ndio.
Lakini sisi tunashukuru kwa sababu tumeiandaa sherehe yetu na tumepata watu ambao wametusogelea na sherehe yetu imeenda vizuri.
Mm. Ndio. Imeenda vizuri.
Hicho nashukuru Mungu, na Mungu abarikiwe sana kwa kutupa kiumbe kipya ambacho kimekuja kutubariki, na jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
Amina.
Amina, amina, amina. Sawa, asante sana. Dada yetu amezungumza vya kutosha na amesema kwamba Mungu akubariki kwa sababu umetuletea mtoto wa kiume. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani ndani ya official. Nyuma kamera yupo Chaksi bana, ndo anafanya vizuri, quality na kuwa imenyooka. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.